Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, of course bwana, karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa wewe ambaye still fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza una join na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zio unabofya kalama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Of course, taarifa kubwa kwa siku ya leo kama ulikuwa ufahamu ni ile taarifa ambayo inahusiana na Michael Sarpong, nyota huyu kutoka pale maeneo ya Rwanda, ambapo jembe jipya la kazi la tua kumalizana na klabu ya Young Africans. Taarifa kamili zinaeleza kwamba rasmi mshambuliaji Michael Sarpong raia wa Ghana leo Agosti 21 ameweza kutua Bongo kwa ajili ya kumalizana na mabosi hao ambao wanaimarisha kikosi chao kuelekea ule msimu wa 2020 2021 mara baada ya kuweza kuwatimua wachezaji zaidi ya 10 ndani ya kikosi chao. Sasa Yanga wamepanga kuweza kuboresha kikosi chao ambapo hadi sasa wameweza kusajili wachezaji takribani 11. Sarpong yeye alikuwa anakipiga ndani ya Rayon Sports ya Rwanda na ametua leo ili kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho cha Young Africans kutokea pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Habari zinaeleza kuwa dili lake la awali ambalo alisaini lilikuwa ni la miaka 2. Baada ya kutua Bongo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Sarpong amesema kuwa amefurahia kwa mapokezi makubwa ambayo amepewa na anaamini atatimiza majukumu yake. Nikimnukuu alisema kwamba nina furaha kwa mapokezi ambayo nimeyapata kutoka kwa mashabiki wangu, nami pia ninaahidi kuweza kupambana kwa ajili ya timu yangu kwenye mashindano yote. Ninaamini kwamba Yanga ni timu kubwa, hilo lipo wazi, hivyo ni muhimu kwangu pia kupambana kuweza kuyafikia malengo hayo. Sio maneno yangu, ni maneno ya nyota huyo ambaye kwa sasa hivi ameweza kujiunga na klabu ya Young Africans na amesema kwamba anaamini kwamba Yanga ni timu kubwa, ambapo kwa sasa hivi yeye amesema kwamba mashabiki waweze kumpa sapoti na atafanya mambo mazuri ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii ulitoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unanidropishia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Ulikuwa nami na uza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Spoti Leo.